Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kutokana na tetesi za Harmonize na Kajala kurudiana, Harmonize ameonekana kugoma na kukubali alichokisema Mwijaku, akisema kwamba yeye anawaambia mashabiki zake kwamba wasimuamini Mwijaku ni muongo, au sio? Ni muongo kwa sababu yeye ndiye anayejua ukweli. Kwa hiyo watu wasiweze kumwamini Mwijaku kwa sababu yeye yuko single na wala hajarudiana na mtu wa aina yoyote yule, kwa sababu wengi wamekuwa wakimuhusisha kurudiana na Kajala, lakini kwa yeye anasema kwamba sio hivyo. Kwenye posti yake Harmonize, na kusomea kwa makini kabisa, ameandika: nyinyi mnaosema mpira umerudi kwa kipa, yani Diarra anatamba nao, mna uhakika gani? Msimwamini sana Mwijaku. Akaweka emoji ya kuomba, yani kama na please jamani, msimwamini Mwijaku. Sasa anasema wale ambao wanasema mpira umerudi kwa kipa, manake unajua yeye baada ya kuachana na Posh Queen, manake tayari amerudisha majeshi sasa kwa Kajala. Anasema kwamba Diarra manake anatamba nao na moja mbili tatu ni uongo, kwa sababu Diarra ni kipa wa Yanga. Ametolea mfano wa Diarra ambaye ni kipa wa Yanga na kusema kwamba Mwijaku ni muongo. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo, kutokana na yeye anasema anakana na kusema kwamba Mwijaku kusema kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana na hili na lile, basi ni uongo. Mmoja akasema mwambie aache ujinga, msanii anaandika sana Insta story mpaka anapoteza ladha. Sasa aongee kitu kinachoeleweka, mambo yaendelee. Mimi sasa hivi anaanza kunikera, japo shabiki yake yani anakuwa kama Doto Magari akimfananisha kama Doto Magari. Mwingine akasema unakeleka na maisha ya mtu kaka, tafuta hela, hiyo ni roho ya maskini. Mwingine akasema mwambie asiwe na haraka, bado tunamtafutia demu mwingine, mbona wenye makalio wapo wengi tu, ngoja tuone inakuwaje. Kwa hiyo aache hizi mishi ambazo yeye anasema kwamba hawezi kurudiana na Kajala, watu wasimwamini sana Mwijaku, au sio bwana? Kwa hiyo wengine wanasema kwamba hawaamini. Mmoja kaandika binafsi siamini kama hawa watu wanaweza kurudiana, yani siamini kabisa kwamba Harmonize na Kajala warudiane. Huyu shabiki anaonekana kukataa. Mmoja sema Kajala ndio mjinga, mama mzee akili hana kwamba akirudiana naye itakuwa ni uongo. Amesema ujinga wake unakujaje sasa, mapenzi upofu ujue, we mjanja upo wapi? Mwingine sema mtoto wa kiume unakuwa mpumbavu milele kama jike, vijana tu kuagiza nyinyi. Haya, mwingine sema kwamba mtoto wa kiume ukaongea comment ambayo sielewi. Mmoja sema mimi nitaamini Kajala anawekewa dawa au anaendewa kwa mganga kama akirudiana na huyu jamaa. Maana yake kuna uchawi. Mwingine akaandika wakirudiana basi utakuwa mzimu wa Kajala ni sio Kajala mwenyewe. Haya, mmoja sema ya zamani, hayo ya zamani bwana, vitu hivyo haviwezi kutokea kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize anasema kwamba wale mnaosema mpira umerudi kwa kipa, yani Diarra anatamba nao, mna uhakika gani? Yani nyinyi mna uhakika gani? Mnaweza kuthibitishia umma? Anasema msimwamini sana Mwijaku. Kwa hiyo hapa Kajala ndiye kipa sasa, ambapo na kama unavyojua kama ikitokea Harmonize na Kajala wakarudiana, basi hawa watu sijajua wataficha wapi nyuso zao. Lakini kwa upande wa Harmonize anasema kwamba hilo jambo haliwezekani hata kidogo, na haijulikani ni kwa nini Harmonize ameamua kurudiana na Kajala, lakini inaelezwa kwamba Marioo ndiye playmaker, ambapo niwahi kukuwekea hapa video ni kuonyesha Marioo anasema kwamba yeye anatamani kuona wawili hao wakiweza kurudiana, kwa sababu ukiangalia Paula pamoja na Marioo wamebarikiwa kupata penzi, kupata mtoto. Kwa hiyo inaelezwa kwamba Paula pamoja na Marioo wamefurahia Harmonize kurudiana na Kajala, kwa sababu ukiangalia Marioo ni mshikaji mkubwa sana wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize hawezi kukwepa au sio, au hawezi kukataa au kwa namna moja ama nyingine kuweza kugoma au sio. Kwa hiyo hata Kajala mwenyewe inasemekana kwamba amekubaliana na hayo yote. Dondosha maoni yako Kisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.